Duniani kuna maajabu mengi sana ya kushangaza, ndipo tunajua kwamba Mungu ameumba. Na huu ni msitu unaoitwa Dancing Forest, kwa Kiswahili ni msitu unaocheza. Unapatikana huko Urusi. Miti yake inacheza kila muda, inajikunja na kujikunjua yenyewe. Hakuna yeyote aliyewahi kujua ni kwa nini miti hiyo inacheza cheza. Watu wanaamini kuwa msitu huu upo katika sehemu yenye nguvu za giza. Jina maarufu la msitu huu unaitwa Dancing Forest, yani msitu unaocheza. Msitu huu unapatikana katika mji unaofahamika kama Kaliningrad, ni pembezoni mwa Urusi na ni magharibi mwa nchi ya Urusi. Miti hii yote katika msitu huu ni ya kupandwa. Inaelezwa kuwa ilipandwa mwanzoni mwa miaka ya 1960. Cha ajabu ni kwa nini miti hii inacheza cheza? Aliyeipanda ni nani? Jambo la ajabu katika msitu huu ni kwamba miti mingi imepinda na huwa inacheza, yani unaweza kuona leo mti umepinda kuelekea kushoto na siku nyingine mti huo huo ukapinda kuelekea kulia. Utabaki ukistaajabu kwamba mti huu ulikuwa kushoto, ni kwa nini umeenda kulia? Na mingine utaikuta imepinda kwa kujinyonga nyonga kabisa, lakini siku nyingine utaikuta imejikunja, lakini siku nyingine ukiitizama miti hiyo hiyo utaikuta imejikunjua. Kupinda kwake sio kupinda kwa kawaida, labda useme kuwa mti umepigwa tu na upepo kisha ukapinda kwa kuinama. Ni kupinda kwa shina lake kama unavyoona katika picha hapo juu, kupinda ambako huwezi kusema kwa sababu ya upepo wala kitu kingine cha kawaida. Kuna nadharia nyingi sana zinazungumzwa kuhusiana na hali ya miti ya msitu huu kucheza cheza, na hatimaye wengine wanasema labda ni aina ya udongo iliyopo katika ardhi ya msituni hapo, na wanasayansi wengine wameishia kusema tu kwamba kucheza kwa miti hiyo kunasababishwa na upepo mkali unaovuma aidha kutokea kushoto ama kuelekea kulia. Watu wengine wanaamini kuwa msitu huu upo katika eneo ambalo kuna nguvu mbili za giza zinavutana na hivyo kupelekea miti hiyo kujikunja kunja na wakati mwingine kujikunjua, na huku miti hiyo ikiendelea kukua kama kawaida. Hizi ni nadharia tu, lakini ukweli halisi juu ya miti hii ya ajabu haujajulikana bado mpaka leo. Kimebaki kitendawili, kwa nini miti hii inajikunja na kujikunjua? Kila mtu amebaki anashika kichwa akisubiri wanasayansi na watu wengine wenye ujuzi zaidi kuja kutoa ufafanuzi juu ya miti hiyo. Lakini wanasayansi wanasema maybe inawezekana ikawa inasababishwa na upepo mkali. Swali linakuja, kwa hali ambayo unaiona miti hii unadhani inasababishwa na upepo? Mimi na wewe hatufahamu. Unaweza kudondosha comment chini ya video hii, lakini usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata simulizi na maajabu mbalimbali.